Karibu ndugu mtazamaji katika YouTube channel yetu Kivulini Maternity Center. Utakuwa nami Dr. Brighton Jacob Nyumayo, na leo katika elimu ya afya tutaenda kujifunza madhara ya upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Kwanza, upungufu wa damu ni nini? Upungufu wa damu ni ile hali ambayo mama mjamzito anakuwa na damu yake inakuwa imepungua chini ya kile kiwango ambacho kinahitajika kumfanya yeye aendelee kuwa vizuri, yeye pamoja na mtoto wake kuwa katika hali ya usalama. Na upungufu wa damu kwa mama mjamzito ni hali ambayo inatokea kawaida kabisa, kwa sababu huyu mama anakuwa ameongezeka matumizi ya damu kutokana na kiumbe kipya kuwa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo mama mjamzito ni mtu ambaye anahitaji kuhakikisha muda wote damu yake ipo juu, kwa sababu anahitaji mtoto wake pia kuwa salama. Hivyo basi ndio maana kwenye muhula wa kwanza wa mimba mama anapoanza tu kliniki huwa tunamlinda sana asiweze kupata upungufu wa damu. Huwa tunawapa dawa za minyoo, lakini pia tunawapa zile dawa za madini chuma, kwa sababu madini chuma ndio kitu ambacho kinaunda damu. Chembe chembe ndogo kabisa ambazo zinaunda damu ni yale madini chuma. Hivyo hawa mama huwa tunawashauri waweze kutumia hizo dawa kwa ajili ya kuhakikisha damu yao inakuwa iko salama. Lakini pili, kupata mlo ambao una madini chuma ambao unaweza kuongezea wao damu kuwepo kwa wingi unaohitajika, kwa sababu yale madini chuma ndio sababu ambayo kama nilivyoelezea. Kwa hiyo vyakula vya protini na vyakula vya madini chuma vinahakikisha mama kuwa na damu ya kutosha. Kwa hiyo mama huyu yupo katika hatari, endapo atumie hizo dawa, endapo hali ule mlo ambao unahitajika, atapata tu upungufu wa damu. Na akipata upungufu wa damu unamletea madhara tofauti tofauti kipindi cha ujauzito. Jambo la kwanza, upungufu wa damu utamsababisha huyu mama kuumwa. Na katika kuumwa kwake atakuwa anapata dalili zifuatazo. Atapata maumivu makali ya kichwa, lakini pili mapigo ya moyo atakuwa anaenda kasi sana. Tatu, atakuwa anapata kizunguzungu na kuchoka anapofanya kazi ndogo tu, tofauti na ukawaida wake. Kwa mama huyu atakuwa anaumwa kupata upungufu wa damu. Lakini madhara mengine ambayo huyu mama anaweza akapata sasa, kwanza mtoto wake. Mtoto anategemea damu ili kuendelea kukua. Mama anapopata upungufu wa damu anamsababishia pia mtoto kuwa katika hatari ya upungufu wa damu, jambo ambalo linasababisha udumavu wa mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama, ambapo ni kitu ambacho kinasababisha mama kila anaenda kliniki ya tumbo aliongezeki, lakini uzito wake mama hauongezeki vizuri, kwa sababu mtoto pia ule uzito wa mtoto tumboni hauongezeki. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inasababisha mtoto kutokukua vizuri tumboni kwa sababu ya upungufu wa damu. Hiyo ni changamoto ambayo kubwa sana inatokea. Lakini changamoto nyingine endapo mama anapata upungufu wa damu ni nini? Anaweza akapata uchungu wa ghafla, uchungu kabla ya mimba yake kukamilika. Kwa upungufu wa damu pia unaweza kumsababishia mama akawa katika hiyo hatari ya kupata uchungu. Lakini pili, kitu kingine ambacho ni changamoto kubwa sana ni kipindi cha kujifungua. Mama yoyote ambaye anakuwa na upungufu wa damu, kipindi cha kujifungua anakuwa katika hatari ya kupoteza damu nyingi zaidi ukilinganisha na mama ambaye ana damu yake ya kutosha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini huyu mama ana akiba ndogo sana ya damu. Endapo ikitokea hajapoteza damu nyingi, anaweza akapoteza damu kidogo sana, lakini ikamsababishia madhara makubwa sana. Na kama tunavyofahamu, sababu kubwa namba moja inayowaondoa mama wajawazito, inayosababisha kuongezeka kwa vifo vya mama wajawazito ni kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Hiyo ndio sababu namba moja. Kwa huyu mama mwenye akiba ndogo akipoteza damu hata kidogo baada ya kujifungua, inaweza ikamsababishia madhara makubwa kumpelekea hata katika hatua ya kifo. Lakini hata wakati wa kujifungua huyu mama anahitaji kujifungua katika hospitali kubwa, hospitali ambayo ina damu, lakini hospitali ambayo ina wataalamu ambao wanaweza wakamsaidia huyu mama, kwa sababu damu ndio inasambaza oxygen mwilini kote. Kwa huyu mama kipindi cha uchungu anatumia nguvu nyingi sana kumsukuma yule mtoto, na kule kutumia nguvu nyingi na moyo pia unakuwa unatumikishwa sana. Kwa kuna wamama wengi sana wanapata shida ya moyo kufeli, moyo wa mama unakuwa unafeli kufanya kazi zake vizuri, au tunasema heart failure. Mama anapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya upungufu wa damu kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawakuta wamama wengi sana. Baada ya kujifungua anapata shida ya moyo, na wengi mwisho wa siku inawapelekea katika hatua watu wanafika katika hatua ya kifo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimezitaja, lakini hayo ni sehemu ya madhara. Madhara makubwa ambayo nimeongea ni hiyo Mama anaweza akapoteza kabisa uhai wake kwa sababu ya upungufu wa damu, lakini pia endapo akipoteza damu kidogo inaweza kumsababishia madhara makubwa. Mojawapo ni hayo niliyoyataja ya moyo wake kushindwa kufanya kazi. Wito ni nini? Wito ni kwamba watu wanatakiwa wafahamu kwamba mama mjamzito ana mahitaji makubwa sana ya damu. Ndio maana serikali pamoja na watu wa huduma tunawahamasisha watu kuchangia damu, kwa sababu wanapochangia damu unaokoa maisha ya mama, lakini pia unaokoa maisha ya mtoto. Lakini pia matumizi makubwa ya damu yapo kwa ajili ya hawa mama wajawazito pamoja na wagonjwa wa ajali. Kwa hiyo kuchangia damu kwa hiari ni moja kitendo ambacho kitamsaidia sana mama mjamzito endapo anapata changamoto. Lakini jambo lingine ni kuwakumbusha mama wajawazito kuzingatia taratibu, kuanza kliniki mapema na kutumia zile dawa ambazo zitamsababisha yeye kuweza kuwa na kiwango chake cha damu vizuri kipindi chote cha ujauzito, na kutumia dawa za madini chuma kama anavyokuwa ameelekezwa na wataalamu. Kwa hiyo naomba tuzingatie hiyo elimu ambayo tumeitoa katika siku hii ya leo ili kuweza kupunguza vifo vya wakina mama. Naendelea kuwakaribisha kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata elimu ya afya zaidi. Karibuni sana.